Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya klabu ya Simba kuondolewa kwenye mashindano ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Yanga, sasa jambo ambalo limeibuliwa ni kuhusiana na uwekezaji feki ambao ameweza kuzungumza mbunge wa huko Nzega Hamis Andrea Kigwangala. Yeye anaamini kwamba zile pesa za uwekezaji za Simba hazijawekwa, yaani fedha ambazo kwa upande wa klabu ya Simba ilibidi wawekeze ndani ya klabu hiyo hazijawekwa na Mo Dewji ambaye ndiye mwekezaji ndani ya klabu hiyo. Si mara ya kwanza Hamis Andrea Kigwangala kuweza kufunguka hayo. Mbunge huyu wa huko Nzega ameweza tena kurudi kwa mara nyingine kuhusiana na hilo. Mwanzo aliweza kuzungumza juu ya uwekezaji wa shilingi bilioni 20 kwamba ni feki, lakini mashabiki wa klabu ya Simba wakamjia juu. Lakini kwa sasa anaeleza kwamba yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba ni kwamba kuna baadhi ya malipo ya wachezaji hayalipwi kwa wakati, kwani fedha hizo hazipo. Lakini pia tuliweza kumsikia kwa upande wa Mo Dewji aliweza kuzungumza na kusema kwamba ameweka fedha nyingi zaidi ya bilioni 60 zinatumika ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia aliweza kueleza kwamba klabu ya Simba inajiendesha kiasara. Lakini kwa upande wa mbunge wa Nzega Hamis Kigwangala aliweza kuhoji kuhusiana na mambo hayo kwamba Simba ni brand, kwa hiyo haiwezi kujiendesha kibiashara. Kwa upande wa Hamis Kigwangala amefunguka yapi? Sasa amerejea tena kwa mara nyingine. Mimi ni nukuu kwa kile ambacho mbunge wa Nzega Hamis Kigwangala, mheshimiwa huyu, kile ambacho ameweza kuzungumza kupitia ukurasa wa Twitter wa Dr. Hamis Kigwangala. Amepost kwa kuandika maneno haya. Kabla ya kuandika maneno hayo, aliweka picha hapa ya Transformation of Simba Sports Club Mohamed Gula Mabas Hassanal Dewji, huku akaandika maneno haya: hii cheki ni ya benki gani? Hii cheki ni ya tarehe gani? Hii cheki ya akaunti gani? Hii cheki namba ngapi? Hizi pesa ziko wapi? Zinatumikaje? Transformation imekaaje? Nikiuliza nitaambiwa chuki ya kunyimwa mkopo wa boksa. Haya, myanywe sasa. Alishia hapo kuandika maneno hayo machache kwamba yeye akioji kuhusiana na hilo, wanasema kwamba ni chuki ya kunyimwa mkopo. Na kumbukumbu kwa upande wa Mo Dewji aliweza kuposti na kuandika kwamba Kigwangala anaweka chuki kwa sababu hakupewa mkopo ambao aliuhitaji wa boksa. Sasa kwa upande wa Kigwangala hakuishia hapo. Akaandika maneno mengine: utumwa wa fikra ni mbaya kuliko utumwa wa kubebeshwa mizigo mizito. Yaani wanasimba, mlitaka dalili gani ndio mjue tunapigwa? Mlitaka dalili gani ndio muamke kudai ukweli na uwazi? Nililiacha hili suala kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, yaliyojiri mmeyaona, yalitosha kuwa funzo. Hamis Kigwangala halishia hapo kuandika maneno hayo, akiamini kwamba swala la bilioni lile halipo, lakini wanasimba nadhani pia mmejionea. Na kumbuka kwamba siku chache zilizopita kwa upande wa mshambuliaji Charles Ilanfya ambaye anacheza kunako klabu ya KMC kwa mkopo, alilalamika juu ya kutolipwa mshahara ambao anaohitaji, yaani makubaliano ambayo aliingia na klabu ya KMC kwamba Simba watamlipa kidogo, lakini pia klabu ya KMC itamlipa pia.
Sasa malalamiko hayo yamekuja baada ya kueleza kwamba fedha hazipo. Hiyo ni kwa mujibu wa Dr. Hamis Kigwangala. Lakini kwa upande wa Mo Dewji, yeye aliweza kufunguka kwamba fedha zilishawekwa. Kwa upande wako, kwa haya yanayoendelea hivi sasa, kwa haya ambayo yameibuliwa, je, yameibuliwa kwa sababu klabu ya Simba imefungwa na klabu ya Yanga nusu fainali, au je, ni kwa nini hii imekuja kwa hivi sasa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Tuhoji kwanza, alafu pia tuone nini haswa ambacho Mo Dewji pia ataweza kuzungumza. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.